Leo tunasema tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwanza tumejiandaa vizuri katika mchezo wetu wa kesho dhidi ya Yanga. Tunaenda kucheza mchezo mgumu, sio mchezo rahisi kwa sababu mchezo mgumu, hii ni ligi na isitoshe. Nasema tunaenda kucheza mchezo mgumu dhidi ya Yanga kwa sababu hii ni ligi. Tunakwenda kuwaheshimu Yanga kwa namna walivyo kutokana na matokeo ya mechi mbili zilizopita walivyofanya vizuri, lakini na sisi pia tuna matokeo yetu mkononi. Mechi yetu ya kwanza dhidi ya Namungo tulifanya vizuri pia. Kwa hiyo tunakwenda kuwakabili Yanga vile walivyo pamoja na ubora wa wachezaji wao na uzuri wa timu yao pia. Nasema tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba kwenye kikosi chetu wachezaji asilimia 90 kama sio 95 wote ni wazima, mchezaji mmoja tu ambaye tutamkosa katika mchezo wa kesho, lakini wachezaji wote ambao tumefanya nao mazoezi mpaka leo asubuhi, kikosi kizima cha JKT Tanzania kiko sawa kabisa, pamoja na matokeo yao. Matokeo yao wamecheza na timu nyingine katika kiwanja kingine, na hii ni timu nyingine JKT Tanzania. Kwa hiyo tunaenda kukabiliana JKT Tanzania na Yanga. Kwa hiyo ni vipi tutafanya, ni plani gani tutaingia nayo, ni hapo kesho tutajua namna gani tunaweza kukabili Yanga katika mchezo husika.
Swali kwa mwalimu.
Mwalimu, waeleze chochote mashabiki wa JKT Tanzania kuelekea mchezo wa kesho.
JKT Okay, sawa.
Wanatamani kusikia chochote kutoka kwako.
Nasema JKT Tanzania, mashabiki wao na wapenzi wa mpira kwa ujumla wake waiamini JKT Tanzania kwamba ni timu ambayo imekuja kushindana katika ligi kuu na tunashindana na timu ina malengo ya kumaliza katika nafasi tatu za juu, na hilo linawezekana. Tutacheza kila mchezo kama fainali tuweze kupata alama tatu na hatimaye mwisho wa ligi tutimize malengo yetu.
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba wachezaji wote tupo salama kabisa. Vile vile niongee kitu kimoja kwamba Yanga ni timu kubwa, tunaheshimu sana Yanga na tunajua kwamba Yanga wanahitaji kitu fulani, lakini sisi pia tunahitaji kitu fulani katika mchezo wa kesho. Na vitu vingi ameshaviongea kocha. Mimi sihitaji sana kuongea vitu vingine ambavyo kocha kashaviongea tayari.
Swali kwa nahodha. Karibu.
Nahodha, mnakwenda kukutana na timu ya Young Africans ambayo mchezo uliopita walikuwa NBC wameshinda mtu Nyinyi kama wachezaji mkiwa chumbani, mkiwa hostel, mnazungumza nini kuelekea mchezo wa kesho?
Tunaongea vitu vingi, lakini kikubwa ambacho tunachokiongea kwamba mchezo wa kesho utakuwa mchezo mgumu sana, sio mchezo rahisi. Kwa hiyo kila mtu anajua hilo swala.
Swali labda kwa upana zaidi, ni tahadhari gani ambayo mtaichukua kuelekea mchezo wa kesho?
Tahadhari ya kuichukua sana sana ni kuwaheshimu tu Yanga tutakapoingia katika uwanja. Hamna kitu kingine sana sana. Hivyo.
Una lolote la kuambia washabiki wako wa JKT kuelekea mchezo wa kesho, matumaini yapoje?
Na kitu kimoja cha kuambia kwamba kesho waje kwa wingi kwa sababu kesho tunachukua pointi 3 kwa Yanga. Hivyo.
Nawapa matumaini washabiki wa JKT.
Yeah.